Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili, mada ya kuzungumza, darasa la tatu. Ukijifunza sura hii utaweza kuelezea vitu mbalimbali katika hali ya umoja na wingi. Kwa hiyo tunaambiwa katika hii sura ukiweza kujifunza utaweza kuelezea majina ya vitu mbalimbali, utaweza kuelezea vitu mbalimbali katika umoja na wingi. Vile vile utaweza kutumia methali na nahau katika mazungumzo. Utaweza kutumia methali na nahau katika mazungumzo. Aidha utaweza kusimulia hadithi na vile vile utaweza kusimulia hadithi. Tuanze na kipengele cha kwanza, kuelezea vitu mbalimbali katika umoja na wingi. Kuelezea vitu mbalimbali katika umoja na wingi. Tazama picha zifuatazo kisha fanya zoezi. Kwa hiyo tumepewa hapa picha zifuatazo tuweze kuziangalia na tuweze kufanya zoezi. Picha namba 1 tunaona upande wa kwanza kuna kiti kimoja, upande wa pili kuna viti viwili. Picha namba 2 kuna mti mmoja, upande wa pili kuna miti mitatu. Vile vile picha namba inayofuata kuna mpira mmoja, kuna mipira mingi, kuna chungwa moja, kuna machungwa masita. Kuna baba huku kuna baba na mama. Zoezi la kwanza, taja mahali vinapopatikana vitu katika picha namba 1 hadi namba 4. Taja mahali vinapopatikana vitu katika picha namba 1 hadi namba 4. Mfano namba 4, machungwa yanapatikana sokoni. B, taja majina ya vitu hivyo katika umoja na wingi. Mfano kuna kiti, viti. C, eleza matumizi ya vitu vilivyopo picha namba 1 hadi 4. Eleza matumizi ya vitu vilivyopo namba 1, picha namba 4. Eleza matumizi ya vitu vilivyopo katika picha namba 4. Kwa hiyo namba 4, elezea matumizi ya vitu hivyo. Mfano, kiti hutumika kukalia. Mfano wetu ambaye kiti kinatumika kukalia. Zoezi la pili, taja vitu vitano. Taja vitu vitano vinapatikana shuleni. Tuambiwa uweze kutaja vitu vitano ambavyo vinapatikana shuleni. Namba 2, taja majina ya vitu hivyo katika umoja na wingi. Baada ya kutaja hivyo vitu ambavyo vinapatikana shuleni, utaja katika majina ya umoja na wingi. Namba 3, eleza matumizi ya kila kimoja. Eleza matumizi ya kila kimoja. Zoezi la tatu, taja wingi wa vitu hivi. Tumpa hapa vitu tuweze kutaja wingi wake. Namba 1, kuna gari, kuna simu, jembe, chupa, mchanga, jiwe, taa, mti, sufuria, gauni, nyumba, nywele, wembe, shati na koti. Kwa hiyo tumepewa hivi vitu vipo katika umoja. Sisi tuweze kutaja katika wingi. Mfano gari tutasema magari. Simu ni simu. Kwa hiyo na haya maneno yaliyobakia uweze kutaja vile vile katika wingi. Vile vile tumeweza kupewa zoezi lingine, nasema taja umoja wa vitu hivi. Kwamba hivi vitu tunavyopewa sasa hivi vipo katika asili ya wingi. Kwa hiyo sisi tutaja katika kitu chenye kimoja, kitu kimoja. Mifuko, miguu, maji, miti, mabegi, mayai, maini, maembe, macho, mabega, mabega, vidole, unga, maziwa. Kwa hiyo tumepewa hivyo vitu vipo katika wingi, sisi tuweze kutaja katika umoja. Zoezi la 4, badili sentensi zifuatazo ziwe katika wingi. Tumepewa sentensi, sisi tuweze kubadili ziwe katika wingi. Mfano, rangi hii ni mzuri. Mfano wetu ambaye rangi hii ni mzuri. Ukibadili iwe katika wingi utasema rangi hizi ni mzuri. Rangi hizi ni mzuri. Inayofuatia, dawati hili limevunjika. Wewe utasema madawati haya yamevunjika. Kwa hiyo tunabadilisha, tunaandika, tunataja katika wingi. Kwa hiyo zoezi letu kwa namba 1, mfuko huu ni mkubwa. B, meza hii ni safi. C, nyumba hii ni nzuri. D, kitabu hiki ni kidogo. E, jiwe hili ni kubwa. Zoezi la 5, badili sentensi zifuatazo ziwe katika umoja. Tumepewa sentensi ambazo zipo katika wingi, sisi tuweze kubadili ziwe katika umoja. Mfano, Furaha amepewa zawadi za madaftari. Furaha amepewa zawadi za madaftari. Sisi tutaandika katika umoja, Furaha amepewa zawadi ya daftari. Katika umoja tutaandika Furaha amepewa zawadi ya daftari. Walimu wanafundisha vizuri. Sisi tutaandika katika umoja, mwalimu anafundisha vizuri. Mwalimu anafundisha vizuri. Kwa hiyo uweze kubadilisha kutoka katika wingi upeleke katika umoja. Haya, zoezi letu litakuwa ni miti mirefu imeanguka.
B, baba amenunua magari mawili. C, wanafunzi wamepanda maua mazuri. D, madarasa yetu yana madirisha makubwa. Na E, taa za shule yetu zinawaka vizuri. Kwa hivyo kilikuwa ni kipengele cha kuangalia umoja na wingi. Ndio maana tumeangalia mambo ambayo yanahusiana na umoja na wingi. Kwa hiyo kipengele kinachofuata, kutumia methali katika mazungumzo. Kutumia methali katika mazungumzo. Je, tunawezaje kutumia methali katika mazungumzo? Au methali katika mazungumzo zinatumikaje? Soma na igiza mazungumzo yafuatayo. Kwa hiyo tumepewa hapa mazungumzo, tuweze kuyasoma na tuweze kuigiza mazungumzo hayo. Namba moja, mimi ni bomba, ninatoa maji ambayo yana matumizi mengi. Ninajua methali isemayo ndondondo si chururu. Namba moja, tunaona bomba linatiririsha maji ambayo linatoa methali ambayo ndondondo si chururu. Namba mbili, mimi ni ndoo, ninaweza kuwekwa maji mengi. Ninajua methali isemayo maji yakimwagika hayazoleki. Namba tatu, sisi ni nyuki, tunaishi kwenye mzinga, tunatengeneza asali tamu sana. Tunajua methali isemayo fuata nyuki ule asali, lakini ukimchokoza tutakuuma. Mimi ni nyegere, ni mnyama mdogo, ninatamba sana kula asali, ninapenda sana kula asali. Ninajua maana ya methali fuata nyuki ule asali. Maana yake fuata wema upate mema. Mimi hutembelea maeneo yenye asali, ushuzi wangu walevya nyuki. Namba tano, mimi ni sungura, ni mnyama mjanja kuliko wote. Ninajua methali isemayo asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Namba sita, mimi ni fisi, ni bwana afya wa porini. Ninajua maana ya methali asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Maana yake asiyesikia aambiao na wakubwa mwishowe atapata matatizo. Kutokana na uroho wangu mara nyingi napata matatizo makubwa. Zoezi la sita, malizia methali zifuatazo kwa kuchagua jibu sahihi kwenye kisanduku. Haiozi hula haya ndo majibu yenyewe. Nasema haiozi hula mbivu 40, haina baraka, hajikwai, yaumiza matumbo, si ujinga. Mfano, ngoja ngoja yaumiza matumbo. Kwa hiyo hizi methali zifuatazo ndio unatakiwa wewe uweze kuzijibu. Namba moja, mvumilivu dash. Namba mbili, kuuliza dash. C, mwenda pole dash. D, siku za mwizi ni dash. Namba 4, akiba dash. Namba 5, haraka haraka dash. Zoezi la saba, toa maana ya nahau zilizopigiwa mistari kwa kuchagua jibu sahihi kwenye kisanduku. Mchoyo, mwizi, kuoa, kuolewa, pombe, kushirikiana, kufa moyo, kubaini, kukabiliana, amua. Mfano, baada ya kusubiri kwa muda mrefu alikata shauri kuondoka. Maana ya kata shauri maana yake ni kuamua. Amua. Haya, zoezi lenyewe lipo hivi. Kaka amepata jiko, jiko imepigwa mstari. Mjomba amevaa miwani, amevaa miwani imepigwa mstari. Juma ana mkono mrefu, mkono mrefu imepigwa mstari. Wanakijiji wanafanya kazi bega kwa bega, bega kwa bega imepigwa mstari. Namba 4, Sara ana mkono wa bilika, mkono wa bilika imepigwa mstari. Kwa hiyo kujaza kutokana na hayo majibu ambayo umepewa pale. Haya, kipengele kinachofuata hicho kilikuwa ni kipengele cha kutumia methali. Kipengele kinachofuata ni kusimulia hadithi. Kusimulia hadithi. Jibu maswali haya. Je, umewahi kusimulia au kusimuliwa hadithi? Tunauliza, je, umewahi kusimulia au kusimuliwa hadithi? Namba 2, kama ulisimuliwa, nani alikusimulia hadithi hiyo? Kama umesimulia, nani ambaye alikusimulia hadithi hiyo? Namba 3, hadithi hiyo ilikuwa inahusu nini? Hiyo hadithi ilikuwa inahusu nini? Namba 4, hadithi hiyo ilikuwa na mafunzo gani? Hadithi hiyo ilikuwa na mafunzo gani? Zoezi la 8, tazama picha hizi kisha jibu maswali. Tumepewa picha tuweze kutazama kisha tujibu maswali. Picha ya kwanza inaonyesha mtoto anakabidhiwa hela na mama yake. Mtoto anakabidhiwa hela na mama yake. Picha ya pili, mtoto anakimbia huku ameshika hela ambayo amekabidhiwa na mama yake. Picha ya tatu, mtoto amekwenda dukani kununua nyanya. Amekwenda sokoni kununua nyanya. Picha ya nne, Mtoto amedondosha zile nyanya ambazo amenunua. Amedondosha na baadhi ya nyanya zimepasuka. Picha ya tano anaziokota zile nyanya. Picha ya sita ameenda kwao, amerudi kwao na yule mama ambaye amemsaidia kuokota nyanya. Andika hadithi fupi. Siku moja bibi dash. Kwa hiyo andika hadithi kutokana na hiyo picha. Kwa hiyo utaandika au utatunga hadithi kutokana na hiyo picha. Kwa hiyo utaanza na utangulizi, siku moja bibi, alafu utaendelea kuandika hiyo hadithi. Soma kwa sauti hadithi uliyoiandika. Hadithi uliyoandika inatufundisha nini? Kwa hiyo utaandika hadithi kutokana na hii picha ambayo umemwona hapa, huyu mtoto ambaye ameanza hadi sehemu ya kwanza amekabidhiwa hela hadi sehemu ya nne hadi sehemu ya sita ambapo ameangusha sehemu ya sita mwisho wa hadithi hiyo. Kwa hiyo utaandika hadithi kutokana na hii hadithi. Utajifunza nini kutokana na hii hadithi? Au umejifunza nini kutokana na hii hadithi? Na vile vile kipengele cha utaweza kuisoma hiyo hadithi kwa sauti. Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni kwa kunisikiliza na kunitazama pia.